Ndugu watazamaji, hongereni kwa kuifikia siku njema ya leo. Katika utekelezaji wa shughuli za CHF tumekuwa tukikutana maswali mbalimbali, ambapo tumeamua kwa mwaka huu tuanze kuja na majibu ya maswali ambayo tumeulizwa, na maswali hayo yameulizwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanatupigia simu. Sasa tumeona namna bora iliyo njema tuweze kuandalia majibu na kuweza kuyafikisha kwenu. Swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara kwamba katika mfuko wa CHF kaya ina maana gani na inahusisha watu gani na wangapi? Kaya ina maana ya familia ya baba, mama na watoto. Kaya hii inaweza kuhusishwa na wategemezi wengine wanaoishi katika familia hiyo, kwamba unaweza kuwa katika familia zetu kuna baba, mama na watoto, lakini kuna wengine tunaoishi nao, ndugu, jamaa. Na kaya inakuwa na mtu mmoja ambaye ni mkuu wa kaya na wategemezi wasiozidi watano. Familia ina watu zaidi ya sita. Sasa kitu gani kinatokea? Tunaunda makundi mawili. Mfano, katika familia mko watu 8 au 10. Kwa hiyo utakachokifanya inabidi yawe makundi mawili. Kundi la kwanza litakuwa na watu 6 ambao watalipia, na kundi la pili litakuwa ni wale watu wengine waliozidi. Mfano kama mko watu 8, maanake waliozidi wawili watatengenezea familia yao. Haya ina maana nyingine ya kundi la watu 6 wasio na undugu wanatengeneza kaya moja. Haya makundi yanalenga wanafunzi wa bweni, shule za sekondari na shule za msingi. Kwa wale wanafunzi wanaoishi kule bweni wanaunga katika makundi ya 6 6, wanatengeneza kaya na tunawasajili katika CHF. Vile vile kuna makundi yanayolipiwa na mashirika kama Compassion, wanawaunda wale watoto katika makundi ya 6 6, wanaolipia ada ya CHF, kwa inakuwa kaya moja. Kuna wanafunzi wa vyuo, hasa hivyo vyuo vya kati, vyuo vinavyotoa cheti na diploma, na wenyewe wanajiunga katika makundi ya 6 6, wanatengeneza kaya na wajiunga katika CHF. Ufupi katika hiyo ndiyo tafsiri ya kaya katika CHF. Asanteni kwa kunisikiliza kwa kupata elimu hii ya nini maana ya kaya ya CHF.